Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Tixon Nzunda, anayeshughulikia mifugo, amesema serikali itaendelea kupunguza tozo katika tasnia ya ufugaji ikilenga kuongeza uzalishaji wa mazao ya kuku hapa nchini. Tixon amesema hayo wakati akifungua maonyesho ya ndege wafugwao jijini Dar es Salaam na kuongeza kuwa serikali imedhamiria kumpunguzia Mtanzania mzigo katika kujitafutia kipato pamoja na kuwawezesha kuwahudumia Watanzania wanaokadiriwa kufikia milioni 60, ambapo kila mmoja anapaswa kula kg 50 za nyama kwa mwaka na mayai yasiyopungua 300.
Serikali imeendelea na itaendelea kupunguza na kuondoa kabisa baadhi ya tozo ambazo ni kero, ambazo zimekuwa kikwazo katika uzalishaji wa kuku. Na kwa kushirikiana na nyinyi wafugaji na wadau wengine wa kuku, washirika wa maendeleo, serikali itaendelea kufanyia kazi changamoto hizi.
Katibu Mkuu huyo ameongeza kuwa zipo changamoto mbalimbali ikiwemo za uhaba wa nafaka zinazotumika kutengeneza vyakula vya mifugo pamoja na uhaba wa masoko.
Kuku ni kati ya shilingi 80,000 na 90,000 kwenye baadhi ya masoko na baadhi ya mikoa. Hii ni kutokana na uhaba mkubwa wa nafaka ambao ni malighafi muhimu katika utengenezaji wa vyakula vya kuku. Pamoja na changamoto hii, wizara imewezesha sekta binafsi na inaendelea kukaribisha sekta binafsi kuendelea kuwekeza kwa kuanzisha viwanda 217 vya vyakula vya mifugo vyenye uwezo wa kuzalisha takribani tani milioni 1.4 za vyakula kwa mwaka, lakini mahitaji kimsingi ni zaidi ya tani milioni 3 kwa mwaka.
Katibu Mkuu huyo ametembelea mabanda ya maonyesho ya ufugaji wa kuku na bidhaa nyinginezo. Washiriki wa maonyesho hayo wakiwa wametoka ndani na nje ya nchi wameeleza namna wananufaika na maonyesho hayo.
This product has been developed and it's in the market since 2010. It came as a third evolution in the feed additives because this product is taking care.
Anachoeleza hapo ni kwamba product yake hii inafanya kazi moja kwa moja kwenye seli ya mnyama na inafanya kazi kwa kupeleka nguvu kwenye seli ya mnyama. Kwa hiyo inachochea ukuaji na uzalishaji moja kwa moja, kwa sababu haihitaji kazi kubwa kufikia sehemu ya mwisho ya mwili wa mnyama ambayo ni seli.
The creatine is a normal.
Anachosema ni kwamba hii product ipo tayari kwenye miili ya wanyama wote, sisi binadamu, kuku, ng'ombe. Kwa hiyo ni kuongezea tu ili kuchochea uzalishaji kwa haraka. Kwa hiyo kama ulivyouliza ni organic, ndio ni organic, ni kitu kipo mwilini, ila tunakiongeza tu ili kuchochea uzalishaji wa kibiashara.
Kumekuwa na maneno ya mtaani ambayo yanakuwa ni hasi dhidi ya bidhaa zinazozalishwa kutokana na ndege wafugwao. Sasa kwanza, kwa kuwaalika watengenezaji wa bidhaa mbalimbali watapata taarifa kamili kutoka kwa chanzo halisi, na pia kutakuwa na semina ambazo zitawapa wafugaji elimu ya jinsi ya ufugaji bora wa kuku, huku wakiangalia usalama wa walaji wa mazao yatokanayo na kuku na ndege wafugwao. Ushiriki mpaka sasa hivi ni mzuri, tumepata washiriki kutoka ndani na nje ya Tanzania. Kwa mfano, kwa waonyeshaji mpaka sasa hivi tuna waonyeshaji kutoka Tanzania, kutoka Kenya, kutoka Uholanzi, Ujerumani na nchini Hungary na Afrika Kusini. Lakini pia tunao wenzetu ambao wamekuja kutoka Kenya kuja kuangalia tunachofanya hapa, na wafugaji wamekuja kwa wingi kushiriki semina na kujifunza.
Serikali imepunguza tozo 64 katika kuhakikisha mfugaji wa Tanzania anafuga kwa tija. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Kwa niaba ya Samuel Swai, mimi ni Zaituni Mkwama.